Mali za Haji na yule Zailisa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zailisa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu, afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zailisa, kumuonesha mapenzi ya kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Tokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana. Unafikiri
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku. Mabaya wewe. Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta ili kuweza kuwajibu wale.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa? Sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii. Hivyo msongee mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto, leo
Unajua hapa akili zenu mkikaa na mimi Dotto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani hii ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samahani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyu?
Hiyo mwaka huu
Sogeni, sogeni rudi kwenye gari langu. Sogeni rudi kwenye gari langu. Wewe unaongea drama, drama unaleta wewe.
sio mimi, nasema watu.
Drama unaleta wewe. Watu nani? Watu ndio wewe umeongea.
Kuna watu ambao wanasema kwamba
Watu ndio wewe umeongea. Watu ndio bora umeme ulivyokatika. Watu ndio wewe umeongea. Wewe mwanga nini wewe? Drama unaleta wewe. Yaani unaongea mambo yani nyinyi. Ah, leo nina vichwa vibovu kweli hapa.
hatuombei mabaya. Hatuombei mabaya Doto. Doto, Instagram kuna vitu vingi vinazungumziwa juu ya ikapo ya Haji Manara.
Leo nina vichwa leo nina vichwa vibovu kweli. Yaani nyie wote hamko upande wetu.
Umesikia Doto?
Nyie wote mko upande wa Easter.
Tuko upande wenu.
Kwa hiyo nyie wote mko upande wa Easter.
Sisi tunachotaka ni kuwashushua wale ambao wanafikiria kwamba Doto wanafikiria kwamba Haji Manara hawezi kufika mbali.
kwa mwaka huu imekuwa ni issue kubwa sana hii Januari kwa Haji Manara. Hii plan yote, kwa sababu ukiangalia kwenye platform ni kati ya platform kubwa hapa Afrika, DStv ndo wanaonesha issue ya Haji Manara. Hii plan yote kwa kweli, kwanza ulijisikiaje kupata platform kubwa Haji Manara Afrika nzima kuangaliwa na DStv?
Ni jambo la vema na tumependa na tunatangaza DStv, kampuni yetu kubwa, sawa? Na ndio maana jambo hili likasimamiwa na DStv na ndio kampuni kubwa duniani. Sawa? Na Haji ni mtu mkubwa, sawa? Wewe mwenyewe umejifariji, bila DStv usingesogelea hapa. Au una swali lingine la kuuliza? Una swali lingine la kuuliza na wewe mwharibu shughuli?
Maswali yapo, lakini tunashangaa kwamba unataka tusilete maoni ya wadau wakati ndo
Usilete maoni ya kijinga jinga hapa, ni kuongea kumsifia kaka Haji. Sawa? Sie mnaongea ujinga ujinga eti drama, drama nani?
hivi okay, sawa.
Drama ya mjomba wako.
Hebu twende kwenye kusifia sasa.
Drama ya mjomba wako.
Kwa nini katika majina yote ya wanyama wakaamua kumuita shemeji yetu Zai Twiga?
Hilo ndo loliacha. Mtoto ana sifa zote. Mtoto kama Mganda kama Mtusi, mtoto mrefu futi 800. Sawa? Ipsi futi 36. Kwani usimuite twiga? Mtoto unaona alivyopendeza yule. Mtoto yuko hapa. Hi, we vipi wewe? Swali gani la kuuliza? Hi, wewe mvuta bange nini? Wewe mzima kweli wewe? Mtu yuko hapa sasa, si unalinga una furaha twiga. Kuna mwanamke gani yuko hapa? Mtoto bado mdogo miaka 18. Wengi nyie vipi bwana nyinyi? Ulizeni vitu vyenye akili.
Kumbe Zai ana miaka 18, 25.
Wewe unajua na ngapi? Wewe mkubwa na Zai Zai, wewe mdogo, wewe mkubwa.
Doto, mbona wewe umposti mke wako, mpenzi wako, mama watoto wako kama wengine?
Sasa hilo swali la kuniuliza, mwanamke analingishiwa. Wewe una akili kweli wewe? Si anaoa anamvisha pete, lazima watu wajue. Mimi mwenyewe nikimvisha pete nikimuoa utajua. Wewe vipi wewe? Unafikiri utanitoa kwenye reli maswali yako? Mposti nani?
Na yeye ikibidi kumposti nikiwa naye nyumbani mpiga picha na posti, si mke wangu Bi Aisha, kwa nini simposti? Au nioni wewe una simu au unaangalia nafasi za kazi? Niangalie huko kutwa niko na mke wangu asubuhi nyumbani. Au simu yako unaangalia viwanja?
Angalia magari.
Sijui, utajua mwenyewe.
Hivi Dotto, kwa kazi hii ambayo ulipata kwa Haji Manara na the way ulivyoitendea haki, kuna watu wengine waishakucheki kutaka labda uwe msemaji wa kapu zao?
Nyingi sana, kampuni nyingi sana. Siwezi kutangaza sasa, mimi si mzalamu mtoto wa mjini, sijivuni, si mjivuni. Sasa nitangaze nini? Kuna watu wana maisha zaidi ya yangu. Kwa nini maisha yangu niyaanike? Eh? Kwa nini maisha yangu nianike? Kuna watu wamenizidi mimi mara 800. Kwa nini mimi jambo dogo tu nilianike? Kuwa na discipline, knowledge, ndio nasema knowledge, dictation. Wewe umesoma wewe?
Unatamani ni msanii gani ambaye upo naye karibu akupe shavu kama hiyo?
Mimi wasanii wote niko nao karibu tu, wasanii wote.
Shavu ambaye hajaoa.
Wasanii wote niko nao karibu. Wasanii wote niko naye karibu, wote wadogo zangu nawapenda. Sababu mimi mkubwa.
Kwa kama Lavalava natamani siku uwe msemaji.
Tena samani tutagombana, nitakupiga kichwa sasa hivi, nitakutoa meno. Wi. Oya, mimi siogopi kwenda mahakamani na nyinyi waandishi. Nitakutoa meno sasa hivi. Tena tengua hiyo kauli, ongeza vitu vingine.
Watu wanauliza kitu kinachofuata baada ya hapa ni wapi? Maana sio kama ushaingia kwenye
Element hapo. Unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe umetumwa. Nitakupiga.
Ila kwangu la mwisho, influencer. Of course style yako ya nywele huwa ni nzuri sana.
Mdogo wangu mimi mtu mzima, mimi sina kama ile ya kibisho, sio minywele uweke hivyo, sio minywele ufanye nini? Hivi hivi tu timu.
Okay. Unakuwaga una yani nywele zako na dress vizuri sana na zinaonekana zina afya kubwa.
Unaona hapa zilivyogaramiwa, si unaona?
Lakini kuna watu ambao wangetamani kujua hivi Dotto Magari akiingia saluni kwenda kutengeneza nywele zake, pesa ngapi ambazo anadondosha?
Kawaida tu mdogo wangu. Kwani uongope jamii, uongope ulimwengu? Hizi afro chafu chafu hizi ukitoa 15, 10, ukilia sana, lakini kawaida inakuwa 20. Kwani uongope sasa? Au nyinyi mnapenda habari za uongo? Ndio mnadumu kwa uongo nyinyi.
Ili la mwisho nani Doto.
La mwisho una la mwisho wewe.
Okay.
Mtu mwenyewe unakaa vijibweni. Hapa penyewe utaniomba nauli unasema la mwisho, la mwisho unalijua. La mwisho unalijua.
Okay, wewe
Haji Manara hajamaliza hata hajaingia ukumbini unaanza kusema la mwisho.
ni kati ya watu ambao upo karibu na Zamaradi. Zamaradi juzi kuna caption ambayo aliandika kuhusiana na baadhi ya watu ambao wana attack. Wewe kama mtu ambaye upo naye karibu.
Hem, rudia tena, usiniulize maswali ya kugombanisha watu. Unasemaje? Unasemaje?
Kuna mtu alisema kwamba kuna nyumba imejengwa hapa mjini, Dotto saa zake kama 200 ndio zinafikia nyumba hiyo.
Fungua gari yangu iko hapo. Wewe Mvena, fungua gari kwa.
Inatosha.